Huko mjini Teherani kulipokucha siku chache zilizopita, mitaa ya baadhi ya miji nchini Iran haikuwa tulivu kama kawaida. Milio ya risasi, moto ulioteketeza mali za umma na harakati za ghafla za vikundi vya waasi vilikatiza hali ya utulivu iliyokuwa imeshikiliwa kwa muda mrefu. Lakini kadri moshi ulivyotanda angani ndivyo pazia la siri lilivyoanza kuinuliwa. Waziri wa Ulinzi wa Iran, Brigedia Jenerali Azizi Nasirzadeh, alijitokeza hadharani na kufungua jalada zito, jalada linalodai kufichua kwa undani mpango uliopikwa nje ya mipaka ya Irani, ukilenga kuyumbisha taifa hilo kwa gharama yoyote. Kwa mujibu wa maelezo yake, machafuko hayo hayakuwa ya ghafla wala ya kihisia, bali yalikuwa yamepangwa kwa hesabu kali, kwani alieleza kuwa kulifanyika mikutano ya pamoja katika moja ya nchi za eneo hilo ambako maafisa wa kijasusi wa Marekani na baadhi ya mashirika ya Magharibi waliwasilisha mipango mahususi ya kuongeza fedha ili kuchochea vurugu ndani ya Iran. Ndani ya mikutano hiyo, hata bei za uharibifu zilipangwa kwa ufasaha wa kushangaza. Kuuawa kwa mtu mmoja kulithaminiwa hadi tomani milioni 500, kuchoma gari tomani milioni 200, kushambulia vituo vya polisi tomani milioni 80, huku vitendo vingine vya kuvuruga vikilipwa tomani milioni 15. Lakini simulizi hilo lilizidi kuwa giza zaidi, kwani Brigedia Jenerali Nasirzadeh alidai kuwa wanachama wa ngazi za chini waliuawa na viongozi wa makundi yao wenyewe kwa risasi za karibu kichwani ili kuzalisha majeruhi na kuamsha hisia za umma. Mali za raia na miundombinu ya umma vililengwa makusudi, si kwa bahati mbaya, bali kama mkakati wa kueneza hofu. Katika hatua iliyofuata ya mpango huo, mashambulizi yalielekezwa kwenye vituo vya kijeshi na serikali, makao ya jeshi, ofisi za magavana na hata majengo ya shirika la utangazaji la taifa yalichomwa moto. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi, taarifa zinasema lilikuwa ni kunyakua silaha na kuzitumia kuongeza ukubwa wa machafuko. Hata hivyo, alionya kuwa machafuko yana tabia ya kuenea kama ugonjwa, na hapa nanukuu, kama ambavyo usalama unaweza kuambukiza, ndivyo pia ukosefu wa usalama unavyoweza kusambaa, mwisho wa kunukuu, alisema kiongozi huyo, akirejea mfano wa ISIS ambavyo vitisho vyake vilivuka Mashariki ya Kati na kufika Ulaya. Licha ya hali hiyo tete, Nasirzadeh alisisitiza kuwa vikosi vya usalama vya Iran vilionyesha kiwango kikubwa cha kujizuia, ambapo alitaja tukio lililohusisha mwanamke wa Kimarekani aliyepoteza mtoto wake wa miaka 4 baada ya gari la polisi kurudi nyuma kwa bahati mbaya, na hapa nanukuu, ni wapi pengine dunia utaona kiwango hiki cha uvumilivu? Mwisho wa kunukuu, alihoji kamanda huyo. Kwa mtazamo wa Teherani, vurugu hizo si maandamano ya kawaida, bali ni sehemu ya kampeni pana iliyoratibiwa na Marekani na Israeli, kampeni iliyobadilisha sura baada ya kushindwa kuchochea machafuko kupitia shinikizo la kisiasa na propaganda za vyombo vya habari. Kadiri ukweli unavyoendelea kujitokeza, Irani inasisitiza kuwa ina ufahamu wa kina kuhusu waliopanga, waliogharamia na waliotekeleza mpango huo. Na katika vita hivi visivyo na mstari wa mbele ulio wazi, simulizi ya Irani inaonekana kuingia katika sura mpya, ile ya taifa linalodai kuona adui kabla hajaficha mkono wake.